Naam, hii ni Dstunna Media kwa habari mbalimbali za ukweli na uhakika za kimichezo. Hujachelewa. Kama bado hujasubscribe chaneli yetu, bonyeza neno subscribe na kisha alama ya kengele ili kuwa miongoni mwa wajanja wanaopata habari kwa wakati. Baki na sisi, hujachelewa.
Mchezo mkubwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika msimu 2024-25 ambao tumetoka kushuhudia ni mchezo ambao umepigwa katika dimba la Lubumbashi, uwanja wa TP Mazembe pale DR Congo. Mchezo umeweza kumalizika kwa kutoka sare ya bao 1-1. Si wenyeji si wageni wameweza kugawana pointi 1-1 mara baada ya mchezo kumalizika kwa kutoka sare ya 1-1. Na bao la kwanza lilifungwa kunako dakika ya 42 ya mchezo kupitia mchezaji wa TP Mazembe ambaye alikuwa ametokea sabu anayefahamika kwa jina la C.Fofana. Aliweza kupiga kichwa safi na kuweza kugonga mwamba na kuweza kukwama katika nyavu za Djigui Diarra Skin Protector. Lakini mara kipindi cha pili kilipoanza, mwalimu Sead Ramovic aliweza kufanya mabadiliko kadhaa katika kikosi chake cha kwanza cha Young African, na kunako dakika ya 94 ya mchezo mchezaji aliyoingia Prince Dube aliweza kuiandikia bao dakika ya 94 klabu yake ya Young African, na mchezo kuweza kumalizika kwa kutoka sare ya 1-1 katika uwanja wa TP Mazembe hapo DR Congo. Na ikumbukwe kikosi cha kwanza cha kocha mkuu Sead Ramovic kilichoanza leo, golini alianza Djigui Diarra Skin Protector, Yao Kouassi Attohoula, Nickson Kibabage, Dickson Job, Ibrahim Bacca, Khalid Aucho, Duke Abuya, Maxi Mpia Nzengeli, Mudathir Yahya, Pacome Zouzoua pamoja na Kennedy Musonda. Hicho ndicho kilikuwa kikosi cha kwanza cha kocha mkuu wa Young African. Na mpaka hivi sasa Yanga amecheza michezo mitatu na amevuna alama 1, huku ikiwa imebakia michezo yake mitatu kuweza kumaliza katika kundi lake ambalo amepangiwa. Nini maoni yako? Nini mtazamo wako mara baada ya mchezo huu kumalizika? Shuka eneo la kutoa maoni, toa maoni yako kuhusiana na performance ya vijana wa Ramovic walioionyesha mashine ya Kijerumani. Unaonaje performance ya Yanga katika michezo mitatu iliyobakia? Unaona wataweza kuvuna alama 9 na kuweza kutinga hatua ya robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika? Shuka hapo eneo la kutoa maoni, toa maoni yako kuhusiana na sare hii ya 1-1 katika dimba la TP Mazembe. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.